Katika ikulu ya Nairobi, viongozi wa makanisa ya kiivanjilisti walifika kwa mwaliko wa mwenyeji wao Rais William Ruto. Ziara hii ikiwadia wakati ambapo uhusiano wa serikali ya Rais Ruto na viongozi wa madhehebu tofauti ukionekana kuingia doa. Maaskofu wa kanisa Katoliki ndio waliokuwa wa kwanza kujitokeza na kushtumu serikali ya Rais Ruto kwa kuendesha taifa vibaya, kuruhusu ufisadi, huduma mbaya kwa Wakenya na kubana uhuru wa kujieleza.
Culture of lies is swiftly replacing the integrity and respect that Kenyans deserve.
Madhehebu mengine nayo yakafuata mkondo.
And we would want to ask our leaders, especially the elected leaders, to be connected to the ground, to the people who elected them. There's a huge, huge gap between the elected and the people who elected them.
Whatever we are saying, we should say it very positively. But equally as a leader, as the leader of this country, we should actually hear what the church are saying.
Lakini leo katika juhudi za kurejesha imani ya rafiki wa zamani, rais aliandaa mkao na viongozi wa makanisa ya kiivanjilisti. Japo yaliyojadiliwa yamesalia siri, ni bayana kwamba rais analenga kurejesha imani ya makanisa ambayo yana mashaka na serikali aliyosema ilipata ushindi kwa maombi. Huu ni mwendelezo wa rais katika siku za hivi punde kuwaleta mahasimu wa kisiasa na wakosoaji wake karibu baada ya kufanya kikao na rais mstaafu Uhuru Kenyatta nyumbani kwake Gatundu Jumatatu. Timothy Simwa, runinga K24, Samo.